Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
E bwana, Uganda imezua jambo ambalo kidogo limeweza kuleta hisia tofauti kwa baadhi ya raia wa Uganda, lakini pia baadhi ya watu wengine nje ya Uganda. Hata wewe mfuatiliaji wa King Po TV utakwenda kushangazwa sana na jambo hili hapa. Tunajua kwamba tupo katika kipindi kigumu sana ambacho ni kipindi cha kupambana na ugonjwa wa COVID-19, kwa lugha nyepesi tunaita corona. Sasa tunajua vyema kwamba serikali zetu zipo makini, lakini pia ziko macho sana kuweza kuangalia namna gani tunaweza kuepukana. Shukrani sana kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwafanya Tanzania tuzidi kuishi katika amani kubwa ambayo bado tunaweza tukasema kwamba hatupo katika hofu kubwa sana ya kufikiria corona. That's why tunashikana mikono, tunakumbatiana, ila tu tunasisitizwa tuzidi kuweza kuongeza umakini zaidi. Sasa kwa baadhi ya mataifa mengine wapo katika kipindi kigumu sana na taifa mojawapo ni taifa la Uganda. Sasa kuna stori kubwa imeweza kujitokeza mara tu baada ya siri kuweza kufichuka katika taifa la Uganda kuhusiana na vifo vya watu wanaofariki kwa ugonjwa wa corona, lakini ndani yake kuna issue ambayo kiukweli inashangaza sana. Anyway, ungana nami tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka pale ambapo yani nasema hapa tumefika over. So kikubwa tafadhali tu pia usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kwa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadi friend utatisha kinomanoma, lakini ukiweza kutufollow kule Instagram @KingPoTV, tutafollow back then. Kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, kama ambavyo nimekwambia hapo awali kwamba dunia ipo katika janga kubwa sana la ugonjwa wa COVID-19, kwa lugha nyepesi tunaita corona. Sasa tumeweza kuona mataifa mengi sana yakiwa yameingia katika upepo mkubwa wa kuweza kuingiliwa na corona kwa ukubwa zaidi. Ndio maana nikasema kidogo tumshukuru Mwenyezi Mungu, na si kidogo sana, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upande wa Tanzania na rais wetu Samia Suluhu Hassan, bado tunajivunia katika hali fulani hivi, mambo kidogo yapo katika amani. Sasa Uganda imeweza kuwashangaza watu wengi mara baada ya kuanza kuweza kuona vifo vinaongezeka daily. Yaani kila siku watu wanazika, kila siku watu wanazika, na mpaka ikafika hatua sasa kuna baadhi ya mambo yakaanza kuhisiwa kwamba huenda kuna mchezo unachezeka hapa kati. Mbona kila siku idadi zinaongezeka kwa ukubwa na watu wanachukua tahadhari na vitu kama hivyo hapo. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinashangaza kwamba wanasikia tu vifo, lakini haoni familia kuweza kuonesha masikitiko kwamba anafariki, unaambiwa amefariki mtu, lakini kufuatilia haionekani yule mtu alikuwa anakaa wapi, alikuwa na issue gani na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho baadhi ya wanaharakati wakawa na kihisia hisia tu kwamba huenda kuna kitu ambacho kinafanyika behind na raia hawakielewi. Sasa moja ya jambo ambalo limeweza kuibua gumzo kubwa ni mara tu baada ya kukamatwa kwa jeneza moja ambalo lilipaswa kuzikwa na kuweza kufanyiwa taratibu kama ambavyo ilivyo ada ya mtu anayefariki kwa ugonjwa wa corona, mazishi yake namna ambavyo anakuwa. Sasa cha ajabu ni kwamba mara baada ya kufuatiliwa kwa watu ambao wako special kwa ajili ya kuzika, unaambiwa raia wakajitokeza ghafla kwa wingi, lakini pia mara baada ya kuweza kujitokeza wakapinga kwamba wasizike kwanza mpaka washuhudie kama ndani kuna mtu ama hakuna mtu.
Zengwe likaanza hapo, unaambiwa mambo yalikuwa ni mazito sana na kama ambavyo unajua askari pia alikuwepo, lakini alikuwa si katika wingi, alikuwa ni mmoja na msaidizi wake. Kwa hiyo na kutokana na kelele nyingi za raia, design kama wakashindwa kuzuia lile jambo. Sasa cha ajabu akatokea raia mwingine na kuweza kufuatilia nini kilichopo ndani, na mwisho siku wakakutana na nguo zimepangwa, yani nguo after nguo after nguo after nguo. Hasa ni jambo ambalo limeweza kuwashangaza wengi sana na kujiuliza ni kwa nini imekuwa hivyo. Ni kwa nini mambo hayo kwamba ya kuongeza idadi za watu waliofariki kwa ugonjwa wa corona alafu pasipo na ukweli wowote, yaani kwamba idadi iongezeke, ionekane inaongezeka, lakini kumbe hakuna ukweli wowote. Sasa ni jambo ambalo wengine katika upande wa kisiasa wengi wamezungumzia kwamba huenda Uganda ipo katika hatua ya kuhitaji misaada kutoka IMF. Sasa ni jambo ambalo kidogo limeweza kuwaibua wengine pia kuweza kupata akili ya kuweza kuhisi kwamba huenda ni kweli wanahitaji kutoa idadi kubwa mradi waweze kupata msaada kutoka katika shirika la fedha la kimataifa IMF, au kuna jambo jingine ambalo huenda wanalijua wenyewe. Sasa mimi nikasema sio mbaya nikishare na wewe mfuatiliaji wa King Po TV uweze kutolea na wewe maoni yako ambayo unahisi pengine kwamba unahisi kwamba jambo hilo labda linafanyika kwa sababu fulani fulani. Wewe kwa upande wako unahisi kwamba ni kwa nini wamefanya jambo kama hilo? Hapa nazungumza katika nchi ya Uganda. Unadhani kwamba ni kwa nini wanazika majeneza matupu na kusema kwamba idadi ya wagonjwa wanaofariki, idadi ya vifo vinavyotokea kwa ajili ya ugonjwa wa corona vinaongezeka? Sababu kubwa ni ipi kwa upande wako wewe au kwa mawazo yako wewe? Niambie hapo chini, sehemu nzuri kabisa kuandika comment. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha zaidi. Lakini kikubwa ni kukumbushe tu kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kama uta add friend tutaconfirm fast, lakini pia utaenjoy kwa zile habari moto moto za chap chap, au sio? And kikubwa pia naomba tuweze kualika wenzako kwa kuweza kuwatumia linki, waambie bwana kuna King Po TV ana habari nzuri, naye pia aweze kujumuika, tukutane hapa na tuweze kuenjoy kwa pamoja. Usisahau kabisa kuweza kulike video hii hapa, lakini pia nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mungu akubariki, lakini tuzidi kuliombea taifa la Tanzania na rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na aweze kuliongoza vema taifa lake la Tanzania. Lakini pia kwa mataifa mengine pia tuzidi kuombeana amani izidi kutawala, mambo akae poa zaidi. Mimi sina la ziada na kupenda sana, love you. Na hii ni King Po TV, the best quality.